Sasa unasikia aje ukiishi peke yako?
Nasikia tu vizuri lakini tatizo.
Tatizo ya bachelor. Usijali.
Hey, Mike anafaa mtu kama mimi.
Na kwani Janice ameamka? Anaweza kuwa amepata nafuu haraka hivyo. Acha niangalie. Janice. Janice. Ulikuwa umeamka? Unafilaje sasa?
Kichwa inaniuma.
Usijali, pole. Amka nikupe chai. Pole pole. Acha nikunywe.
Asante.
Karibu.
Nitakuwa poa.
Utapona. Usijali. Hata mimi nilikuwa mgonjwa na nilipona. So usijali. Mungu atakuponya tu.
Asante.
Karibu.
Niombee sana.
Nitakuombea Janice. Usijali. Sawa. Kunywa chai na kuja.
Nye ataniombea, ananiombea nini? Ai. Mimi sitaki maombi. Nataka tu Mark.
Oh, Lena.
Yes, Mike.
Umetoka kuangalia Janice?
Nimetoka kuangalia Janice.
Anaendelea aje?
Si mbaya vile. Ako sawa. Nasema hana maumivu sana.
Oh, glory to God.
Kwa hivyo hata nikienda itakuwa na peace of mind.
Nairobi ni ukaekae kidogo.
At least Mungu amsaidie apone haraka.
Mungu atamsaidia. Hakuna shaka. Aha.
Unajua mtu mgonjwa anatakaga mtu atampatia hope na kumtia moyo.
Ni kweli. Hata nilikuwa nimesahau kuambia Lena na Eliza. Daktari amesema Janice anasumbuliwa na mawazo. Kwa hivyo mkimshughulikia, at least try mumpatie space, maneno mazuri ndio asishikwe na stress.
Ama depression.
Stress?
Eh.
Okay. Maneno kama gani sasa?
Robin, mweleze.
Kumwambia tu vitu mzuri. Yaani mnakaa tu na yeye kila wakati, mnakaa na yeye. Unamwambia tu mambo mazuri, at least unamtia moyo, unamtia nguvu na atapona tu.
Aho. Usijali Mike, tutamshughulikia vile mlinishughulikia pia nikapona.
Very good. Unaona mkifanya hivyo, Mungu atawabariki na atapona haraka sana.
Amen. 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 Amen.
Ehe.
Yes.
Si unipeleke nichukue gari yangu pale niliacha.
Ni sawa, haina shida.
Ehe.
Haya.
Sawa.
Lena, Eliza.
Baki salama.
Sawa Robin.
Asante.
Kwa heri. Haya. Umesikia vile Luka anasema? Angalie Janice vizuri. Na tumuombee pia ndio apate nafuu haraka, si ndio?
Tajaribu.
Si kujaribu, Eliza. Tumshughulikie hadi apone.
Acha kuniforce, nitajaribu.
Sawa basi. Haya. Acha niende kitchen.
We, harakisha Linet.
Sasa ndio hii.
Nifinye ukuja pole pole. Unajua unaweza fanya hivyo nikanyange.
Ah, shika mama dawa.
Umekuja na hiyo dawa ya mbuzi?
Eh, ndio hii.
Yaani mama unataka kuniika ni vitu zingine.
We nyamaza kwanza utibiwe.
Nyamaza utibiwe.
Ma pole pole.
Haya.
Na Linet hizi hey, pole pole mama.
Linus, hey, utajitibu.
Kai. Na sawa mama. Pole pole lakini. Au. Pole pole mama, si uende pole pole. Na wewe Linet na haya mavazi yako mbona unakaa?
Unaenda na mavidonda zako.
Eh?
Unakaa karibu na mimi?
Nini nimefanya?
Hebu toka huko.
Kwani hizi mavazi si mama alinibaia sumulizi yako hapo.
Mama nasiwaambia huyo mtoto.
Ni nini kinakuuma? Ni nini kinakuuma hapa?
Eh.
Wewe ndio umefaa.
Uone hata venye amevaa.
Wewe nani mwenye amekukataza kuvaa hizi ni nani?
Eh.
Kanda mguu wangu ni hivyo nimeacha.
Umesikia? Uachane na Linet kabisa.
Sawa mama, nimesikia.
Sitaki mtu anachokosa mtoto wangu. Mimi ndiye namnunuliaga manguo hapa, sio wewe.
Nifunge mguu. Sawa mama, nimesikia. Hebu nifunge mguu. Chunguishi pole pole mama. Na mama nahitaji.
Wapi hiyo bandage?
Mama hakuna budget, umenitisha kitambaa.
Ah, hata hii inaweza kukufunga.
Mama kimbia, kuna bandage kwa nyumba, wacha alete. Unanifunga na kitambaa.
Kimbia.
Ai mama, tungemnunulia dawa, mbaie painkillers.
Mimi sina pesa Linet.
Nenda kaleta.
Umesikia?
Mama.
Umesikia?
Mimi shule mama unanifunga na kitambaa kama hiki.
Mama, na si uko nazo, si umbaie tu.
Wacha nikwambie Linet, pesa zangu ni zangu na zenu ni zetu. Umesikia? Na usiniambie mambo ya pesa tena. Si unaona badala ya aende kazi aliacha ametudanganya hapa na masuti. Akaenda kuleta vidoda. Ajitibu ama ajipange yeye mwenyewe. Umesikia?
Eti mama umesema.
Ah. Basi nambaia na zangu mimi.
Eh, enda harakisha. Enda umlete hizo
Eh.
Asante Linet.
madawa.
Harakisha mama. Hebu nifunge pole pole.
Laina, sasa hii ni kazi gani?
Mama, eti umesema pesa yetu ni yako. Na yako ni yako peke yako.
Si ndio, si wewe ni mtoto wangu, mimi ndiye nilikusaa. Kwani utaenda kutafuta pesa huko upeleke wapi?
Sawa basi. Basi nifunge mguu nipeleke hospitali.
Hiyo mguu imefungwa, inafungwa nini ingine?
Kitambaa.
Eh.
Hii ndio nilikuwa nahitaji.
Kazi gani mtu anakufanyisha hapa?
Pole pole mama. Na wewe sitaki ukae karibu na mimi hata.
Mom, mom dawa. Ati mimi sikae karibu na wewe na nimekuendea budget na pesa zangu.
Hata kama na haya mavazi unaniumiza.
Sasa
Mavidoda.
Yaani mama unanipaka. Hey, makubwa haya jamani.
Wewe, hii ni dawa mzuri sana, bora upone.
Sawa basi nifunge nipone mimi.
Umesikia?
unanipigia kelele hapa juu ya mavazi. Hiyo budget ungetoa wapi si pesa yangu?
Eh.
Ya, pesa yako gani?
Na unajua vizuri sana Raina, sahi hauendi kazi.
Hebu unifunge mguu.
Kama sio Linet tutakula nini huku?
Unifunge mguu. Yale mimi nafanyanga huwa muone. Yenye mnafanya ndio mnaona. Na utoke karibu na mimi wewe.
Ai, hata si lazima nikae na wewe. Nenda.
Funge mguu mama. Taratibu tena. Kwani mama ni mbuzi unafunga ama ni mimi unafunga mwanao?
Nafunga wewe mtoto wangu, ni utatulia ama uamuke hapo ukuje ufunge hiki kimguu kyako.
Hey, jamani, hivi ndio unanifunga? Mimi Linus. Ndio basi. Mimi nitajirekebisha.
Linet, sasa umeenda wapi?
Nimeenda.
Chukua hii maji.
Mama, unaniita na vile line sasa ananipigia kelele hapa juu ya nguo.
Chukua. Wewe chukua hizo vitu.
Hebu toka uende hata usikae karibu na mimi.
Msiniite.
We, amuka twende. Twende kwa nyumba.
Ninakuja. Mama sana si unisaidie kuamka jamani.
Wewe ni mwanaume, jikase, tembea.
Oh.
Ama uende mwenye amekubeba, sawa?
Mimi ndo nilizaliwa jamani. Hii.
Pastor Mercy ananipigia. Hello Pastor Mercy.
Hello, Brother Mike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko salama?
Tuko salama katika Yesu, ametulinda na ametuhifadhi.
Ah, ni vizuri kusikia hivyo. Ehe, na Lena yuko aje?
Tena wako salama.
Aha.
Hawana neno.
Alipona?
Yeye alipona, anaendelea vizuri.
Mungu apokee sifa.
Mungu apokee sifa na utukufu.
Sasa nilikuwa nakupigia kuhusu lile jambo tuliongea na hao. Sasa sijui mumeonelea vipi?
Walinielezea
Aha.
na ni jambo la busara sana.
Okay.
Lakini usiwe na wasiwasi Pastor Mercy, kila kitu kitakuwa shwari.
Sawa, lakini bado yuko huko?
Bado yuko.
Unajua Mike, nahofia sana msije mkatoka katika hema wa Bwana.
Ama uliamua kuoa Mike na uniambii?
Hapana Pastor Mercy. Sijaamua kuoa na siwezi taka kuaibisha mwili wa Kristo.
Mike, you know you are like my son.
Yes.
And at the same time I'm your pastor.
True.
And it's my obligation to ensure that you are doing the right thing.
Hapo ni kweli Pastor.
Sasa nataka mjue nyinyi ni watu wazima na mko na feelings. Nawaambia sana msije mkaibisha mwili wa Kristo.
Ujue Mike, shetani huwa kazini nyakati zote, akizurura tu akitafuta wa kurarua. Na alikuja kazi yake hapa duniani ni kuua, kurarua. Alikuja kuua, kuharibu na mwishowe kuua. So usipochunga anaweza kuleta madhara kwako, na siwezi taka kuona neno la Mungu likiaibika.
Hatutaaibisha mwili wa Kristo, Pastor.
Okay, Mike.
Eh,
Na zaidi ya yote ningependa kuona mkifaulu katika ujana wenu na mfanye a glorious wedding.
Amen, Pastor. Yote yanawezekana.
Yanawezekana.
But I think let me think about it and then I'll get back to you.
Okay, Mike, I'll be waiting.
Mike, I'll be waiting.
Sawa sawa, nimeshukuru sana.
Hata mimi nimeshukuru. Yesu awasaidie sana.
Sawa sawa, siku njema yenye baraka.
Sawa sawa.
Okay.
Thank you so much.
You're welcome, my son. Okay.